Arabu wa Pemba
Urabu Abemba.
hujuana kwa vilema.
Bujuana Godlema.
Vipaji TV. American Swahili Challenge. Hakuna matata.
Picha linaanza, baridi ni kali sana. E bwana, kabla ya yote mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SNS na Vipaji TV, na hii ni American Swahili Challenge. Tuko tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili, na leo nimekuleta Newyork City. Najua duniani kuna miji mingi mikubwa kama Dubai, Newyork City, Miami. So hizo ni baadhi ya sehemu, Ibiza wapi, ni baadhi ya sehemu au nchi ambazo watu wanatamani sana kutembelea. Kwa wewe ambaye hujawahi kufika Newyork City au ambaye umefika, nataka nikuonyeshe leo mazingira ya Newyork jinsi ilivyo, zeo inavyoonekana, watu wengi wanaosikia mji mkubwa. Piga picha huko Newyork City, mtu anajua kweli uko Marekani, lakini ukipiga picha huko huko wapi huko miji ile midogo midogo, mtu hawezi kuelewa kama upo Marekani. Hapa Times Square ndo kuna yale mabango ya billboard. Nadhani kama ushawahi kuonaga Diamond Platnumz au baadhi ya wasanii wanariposti kwamba mfano ameachia album lakini cover ya albamu yake imepostiwa Times Square, au mtu anafanya tukio au biashara yako unatangaza katika billboard hizi hapa. Haya ni mabango makubwa sana. Newyork City ni dunia. Ukibandikwa hapa picha yako dunia inaona. Ambiwa Newyork City kuanzia umeanzishwa huu mji, umeme ulia kukatika kwa mara moja, ulikatika kisha ukarudi, na kiongozi ambaye alikuwa anasimamia masuala ya umeme kwa miaka hiyo alijiuzuru kabisa, akawa hataki tena kusimamia masuala ya umeme. Newyork City ni mji mkubwa sana duniani na mji wa heshima sana, watu wengi wanatamani kufika. Mji wa ndoto za watu wengi sana duniani, bara la Asia, Uarabuni huko, Europe, watu wengi sana hutamani kufika katika nchi ya Marekani. So leo nitakuonyesha Newyork City jinsi ilivyo, na sehemu kubwa hapa Newyork City za kutembelea ni Times Square na kuna Brooklyn Bridge na sehemu nyingine nyingine nyingi, ila sehemu kubwa sana ni hizi Times Square na Brooklyn Bridge na zingine zingine nyingi, ila kwa mimi nazitambua sana hizo. So nataka uenjoy the way inavyoonekana hii Times Square na ujionee mwenyewe kitu gani utakipenda, kitu gani utakipenda. Baridi ni kali sana guys. I feel kama nataka nigande. So sio poa sana, tutavumilia, tutamaliza. Let me show you Newyork City and enjoy the city. Imagine hawa watu hawavai nguo ili upige nao picha, imagine, ili walipe pesa. Haya ndo maisha ya Newyork. Wengine wale kule watu wanatembea bila nguo ili wapige picha, wapige nao picha, walipe pesa. Haya ndo maisha ya Newyork. Thank you. Umeona hawa jamaa bwana, hawa jamaa kazi yao wanakufuata, ukiwa unapiga picha wanakufuata na wanaweka pose, wanataka upige nao picha. Ukishapiga nao picha wanataka uwalipe. So hawa wote hawa wanataka upige nao picha, kina Spider, kina nani, hawa wanataka hela.
Umeona hapo anapiga naye picha, kimaliza anataka hela. Let me see. Ngoja uone kinachotokea hapa. Hao wanapiga picha afa akimaliza wanaomba hela. Huyo spider mwenyewe amechoka, huyo spider. Unaona akishamaliza anawapa hela. Umeelewa? Haya ndio maisha ya Newyork, watu wanaishi hivyo. Umeelewa? So this is Newyork Times Square. Kuna nyimbo moja ya Rihanna ameimba anapanda ngazi hizi hapa, kama ushakionaga, sikumbuki ile nyimbo jina lake, lakini aliimba akiwa anapanda hizi ngazi. Na hapa ndiko sema alifanyia video yake Rihanna. Unaambiwa hapa Newyork City kila siku watu wanakuwa wamejaa hapa Times Square. Yaani hamna siku ambayo unakuwa hamna watu hapa Times Square. Bwana, nimekuja hapa nimeona na huyu mshikaji anafanya streaming za TikTok, anaonyesha watu live kwamba hii ndio Times Square, watu wana enjoy. Where you from, bro?
I'm from Germany.
Germany? Oh, nice. How long have you been here?
How long? I think Monday?
Monday?
Yes.
You just came to visit here?
Yeah. I'm here for work.
Oh, yupo TikTok live na atamchallenge na kumfundisha jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Sisi online TV, SNS and Vipaji TV. We're doing the pronouns challenge. We try to challenge people to speak Swahili language from East Africa, Tanzania.
Swahili.
Have you ever heard Swahili before?
Okay. No, you speak with me the Swahili. Yeah? No.
Ah, okay.
Or?
Do you know Hakuna Matata?
Yeah, Hakuna Matata from Timon Pumbaa.
Yeah, so this is Swahili language from East Africa, Tanzania. Did you know before what that language?
I don't know really what this before what's for language.
Oh, Hakuna Matata is Swahili from East Africa, Tanzania. So let me teach you how to speak Swahili. Mambo vipi?
Mambo vipi?
Poa.
Power.
Yeah, kakuku.
Kakuku.
Kamama loda.
Kamama rola.
Kakuku kamama loda.
Kakuku marara rola.
Kanakula mpunga wangu.
Kamalula la funa ulalo.
Nikitaka kukafukuza.
Nikitaka kukasusa.
Mama Loda ananikataza.
Mama Loda anakikataza.
Kakuku kama Mama Loda.
Kakuku mama la moda.
Kanakula mpunga wangu.
Kama mbulang nunggalambung.
Nikitaka kukafukuza.
Nikitaka nafukusa.
Mama Loda ananikataza.
Mama Mbulangan katasa.
Nice. Vyupa vidogo vidogo vya Fanta.
Vyupa vidogo vidogo Vifanta.
Vyupa vidogo vidogo vya Fanta.
Vidogo. Wow. Vidogo. Oh.
Vyupa vidogo vidogo vya Fanta.
Vidogo vidogo Vifanta.
Vyupa vidogo vidogo vya Fanta.
Vifanta vidogo vidogo Fanta.
Arabu wa Pemba
Urabu abemba.
Hujuana kwa vilemba.
Hujuana godlema. Uruabu rabimba.
Hujuana kwa vilemba.
Hujuana kwa vilemba.
My name is Junior. Your name?
Jamie.
Where from?
Minnesota.
I'm from East Africa, Tanzania. Have you been guys? Have you been in Africa?
No, I haven't.
Why you come here?
Just for a trip, just to have fun, see new things.
Okay, tell me how do you like Times Square?
It's very beautiful. All the lights are really pretty. It's just really pretty. I like all the signs. Yeah, all the signs.
Vipaji TV.
Toka kitani mpaka jukwani.